Moja kwa moja ninawasili katika kanisa hili la Waadventista Sabato hapa Njoro, nami nakutana na milango iko wazi, kumaanisha kwamba nimealikwa katika kanisa hili na nimeingia kama hivi ifuatavyo. Lakini pembeni yangu ninakutana na mifuko ya simenti, kana kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika hapa, lakini Waswahili wanasema hayawi hayawi, sasa yamekuwa. Ni yapi hayo? Twende tukajionee pamoja, hata mimi natamani kuyajua. Karibu sana. Haya ndiyo yaliyojiri katika kanisa hili la Waadventista Sabato hapa Njoro, nasi tunajionea vilivyo mafundi wakipambana vilivyo kukamilisha kile ambacho ndicho kilikuwa kusudi kubwa la washiriki hawa wa kanisa la Waadventista Sabato hapa Njoro. Na ni siku kadhaa zimepita, miezi kadhaa imepita, na wiki kadhaa pia nazo zimepita baada ya washiriki hawa kutamani kumaliza floor hii ya kwanza, na leo sasa hatimaye imetimia, na tunaambiwa kwamba kazi hii imefanyika kwa siku mbili tu, siku mbili, kuanzia Jumatatu usiku mida saa 7 kuamkia Jumanne kazi ilianza na hatimaye imekamilika siku ya Jumatano saa 7 mchana, mapema sana. Yaani ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe katika kanisa hili la Waadventista Sabato Njoro. Hebu tujionee wenyewe jinsi gani ambavyo kazi hii imefanyika. Walivyokuambia twende tukajionee, napanda ngazi moja moja ili nami nikajionee ni nini ambalo limefanyika hapa. Unaweza ukaona kama kuna kitu kilikuwa kinafanyika, lakini twende karibu karibu tujionee, na ni kama tunapanda gorofani vile, tujionee mandhari ya huku juu kwamba ni jambo gani ambalo lilifanyika hapa. Nami kwa mshangao mkubwa ninashangaa kuona jinsi gani ambavyo hii Njoro SDA sio ile ya zamani, ni Njoro nyingine mpya kabisa. Tembea pamoja nami tujionee mambo makuu ambayo Mungu amewatendea washiriki wake na watu wake katika kanisa hili la Waadventista Sabato hapa Njoro. Hakika ni mbaraka mkubwa sana, maana ninaamini si kwa nguvu zao, ila ni kwa nguvu za Mungu pekee na kuwasaidia. Ni maajabu sana, ni maajabu sana, maana ni kanisa ambalo ninaambiwa takribani ghorofa 5 zitapanda hapa, na hii ni floor ya kwanza imeshaanza. Hebu njoo jionee, naambiwa kutakuwa na lifti. Kutakuwa na lifti. Njoo jionee lifti mwenyewe. Karibu, karibu ujionee lifti ambayo itakuwa inatumika katika ghorofa hizi 5 katika kanisa hili la Waadventista Sabato Njoro. Hii ndiyo lifti ambayo itatumika kupandia katika kanisa hili la Waadventista Sabato Njoro. Achana na ngazi. Ukiona ngazi na kuchosha, basi njoo upande lifti. Takribani ghorofa 5, ghorofa 5 zitapandishwa hapa. Kiripoti kutokea hapa Njoro SDA Church. Tena nikiwa katika jamvi hili ambalo bado ni lipya kabisa. Ikiwa leo ni tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2024. Mimi mtangazaji wenu wa Njoro SDA Media si mwingine bali ni Peter Liston Kanana. Fuatana nami katika matukio mengine kutokea hapa hapa Njoro SDA Church.